Karibu tena. Naibu Rais William Ruto ameelekeza kampeni katika kaunti ya Kericho kumpigia debe mgombea wa Jubilee Aaron Cheruiyot kwenye uchaguzi mdogo wa useneta mwezi ujao. Ruto amefanya mkutano wa faragha na wadau wa kisiasa ambao walitumia fursa kulalama kwamba serikali ya Jubilee haijatimiza ahadi zake katika eneo hilo. Ni wiki jana tu ambapo Jubilee ilibwagwa kwenye uchaguzi wa wadi katika kaunti ya Bomet. Jeff Kirui anaarifu.
Siasa za uchaguzi mdogo wa seneti kaunti ya Kericho zikiingia awamu ya lala salama, Naibu Rais William Ruto amezuru kaunti hiyo hii leo. Lengo kuu limekuwa ni kumpigia upatu mgombea wa JAP Aaron Cheruiyot.
Mimi nataka niombe kwa unyenyekevu mupatie Kiptoyot komaskasi.
Ukipigia Kiptoyot umepigia vijana wote wa Kericho County, na mumetupatia uwezo ili tuweze kufanya kazi kama watoto wenu.
Wadhifa huo umesalia kinyang'anyiro cha farasi wawili, Aaron Cheruiyot wa Jubilee na Paul Sang wa chama cha KANU. Umaarufu wa JAP umeonekana kuyumbayumba eneo la South Rift, hasa baada ya kubwagwa kwenye uchaguzi wa wodi ya Nyangores na mgombea wa chama cha People's Patriotic Party kinachohusishwa na gavana wa Bomet Isaac Ruto.
Mashinani oye!
Ziara ya Ruto imefasiriwa kwa juhudi za kufufua imani ya wakazi wa Kericho kwa uongozi wa Jubilee. Baadhi ya wanasiasa wa South Rift wamepinga hatua ya kuvunja chama cha URP kilichotumiwa na naibu rais William Ruto kwenye uchaguzi uliopita. Baadhi yao wakivuka ukumbi kumpigia debe mgombea pinzani wa KANU Paul Sang.
JAP, Jubilee Alliance Party, is called just another party. Just another problem.
Kwenye mkutano wa faragha wa naibu rais William Ruto na wadau wa kisiasa wa eneo, duru zinaarifu kwamba viongozi wa eneo walimdokezea Ruto kwamba hatua yao kuasi mgombea JAP ni kuteta kutokana na kile wanachokidai kuwa kutelekezwa na serikali kimaendeleo, wakidai imetoa ahadi ambazo hazijatimizwa hadi leo.
Mi kerichek.
Aidha, walilaumu wandani wa karibu wa Ruto katika eneo la Kericho ambao wanadai kumficha naibu rais uhalisia wa mambo.
Wamekuwa wateja, hatujui wako wapi, na wanaota ndoto ya kusema ati watalazimisha watu waingie Jubilee Alliance Party ili wa rig nominations na wa rig elections ambao tutafanya 2017.
Lakini yote tisa kumi ni kwamba Ruto aliomba radhi akitoa ahadi kutimiza ahadi alizozitoa.
Kila ward, at least in every ward, there will be a milk cooling plant. Tayari tumeagiza.
Uchaguzi wa useneta katika kaunti ya Kericho unaouma vichwa gavana Ruto na naibu rais William Ruto, kila mmoja akitaka kutoa ushindi, kigezo kitakachotathmini umaarufu wao hasa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN Leo.